Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Inele asheku ya kwa asheku ya kwa naye aka ipo Ijumaa juma ngapi pia kwa tatu na manga pale.
Sio Jumamosi.
Jumamosi kwa mkia Jumapili.
Sili alipigwa tatu hapa. Ngoja tuangalie.
Manga naye unajua tena kwa Jumapili. Kwa mkutano. Alhabibi jana ilikuwa Jumapili. Jumapili niogope siku inaitwa Jumapili kwa mnyama.
Sio nzuri.
Simba mechi zao zote na Yanga wanapanga Jumapili.
Ilikuwa Februari 18.
Simba na Yanga, ukisikia Simba na Yanga, maana kuna Yanga na Simba. Yanga fuata ratiba yao siku zote, lazima game yao itakuwa Jumamosi wataipanga.
Jumamosi, Simba Jumapili.
Ah, nimekuelewa sasa.
Ile ilikuwa Jumamosi ile aliyokula tatu hapa.
Afu Simba Jumamosi mbona?
Ilikuwa Jumamosi saa 1.
Alafu Yanga na alafu ukisikia Simba na Yanga piga ugagaza lazima iwe Jumapili. Ndio siku ambayo mnyama anakuwa sio kama mafungu yanafungwa na Yanga. Makishafungwa na Yanga Jumapili. Ila ani kizungu ita possibility ya kushinda goli nyingi Jumapili.
Possibility
Na uliona mfano niliambia hapa mimi watu wakakaa mimi labda zingekuwa tano jana. Hapa siala nini? Jana unaambiwa sasa nakupa za ndani. Mimi kuna mtu nimeongea naye anaambia ndugu yangu mpaka goli mbili zinaingia ndio tunastuka. Si tupo kwa Mkapa.
Walikuwa wajui?
Tupo kwa Mkapa, kabambo kwa Mkapa mbili bila hiyo. Watu wanajua.
Yaani watu wamekata network ile.
Unajua kata network ta ta ta.
Kwa walikuwa wanajua wanacheza wapi.
Aliwa ona kamba ta hivyo mshitu wa hiyo mshitu unajua mshale wa Othman Bey.
Wa Kibu ule.
Mshale wa Othman Bey ule daka kama unaweza. Wewe si mdaka mshale. Imo afu kashtuka. Ndio tuko uwanjani. Unaambia uko vyumbani ndio mwalimu akutoa mawaidha yote.
Ile half time.
Wewe toka utampisha huyu. Hadi vyumbani ilikuwa ni hivyo tu. Haikuwa unajua pale, haikuwa pale nini. Sure. Bangala. Nani mwingine watatu?
Morocco.
Morocco. Sinda. Nani?
Ndani.
Ndio ilikuwa hivyo hivyo. Nani vyumbani. Watu fulikuwa ni ile. Sasa ile inaitwa mnakumbushwa kwamba kuna Yanga Yefu, Simba Prison, afu kuna Simba na Yanga. Na ndio maana hizi game kama mfuatia vizuri, yule ambaye ni kuwa anatoka na hadi ile kwamba anakwenda kukutoa macho, unaenda kutolewa yeye macho. Kwa sababu kuna sehemu unakuwa unazisahau. Sababu mwenzio anakuwa unajua hizi game zilivyo, unapomwini mwenzio kila siku anakuwa anakutafakari, huyu mimi namkosea wapi? Mzigo nao, timu nayo wapi? Kwa hiyo anapojiuliza unapata, unajua mwenye fikra siku zote tofauti na mwenye mawazo. Mwenye fikra, ukiwa na fikra unapata utatuzi ule kwamba hapa kumbe tulikosea hapa. Ndio mpozo.com.
Da.
Ehe. Na wanakuambia wenyewe kitaalamu. Jana ilitakiwa kila mchezaji achukue milioni 8 8.
Wapi?
Unajua upande gani?
Ndio.
Maana kuna kuchukua milioni 8 8 na walitakiwa bonus hizo 8 8.
Alafu na walitakiwa 8 8. Sio 7 7, 8 8.
8 8 kitaalamu.
Mwalimu karudisha.
Kacheua.
Kwani ilikuwa lazima kwenye ushindi?
Nyerere kacheua bungo.
Ilikuwa lazima kwenye ushindi ile? Lazima ushindi.
Hiyo ushindi hii mmekuwa
Ah, hiyo ushindi.
Watu wafikiri sare wanahesabu siku hizi.
mezani bwana, hamna sare sasa hivi bwana, mkiua mechi hii kuna nani zenu hizo.
Ah, ushindi 8 8. Safi.
Lakini watu wamewakafini.
Ah ah.
Sikukuu inaenda vibaya, nane zimepita hapa.
Na nane si umeichukua nani ikiwa katika hali nzuri kabisa.
Wamewakafini.
IST ile inakuwa katika hali nzuri kabisa.
Wamenituma mashabiki wamenituma wapenzi na wadau wa Simba Sports Club, Sport Club, wamesema ole wao wamuone mshabiki wa Yanga anasherehekea Idi.
Ah.
Ndio. Haiwahusu.
Eh? Kwa nini?
Ndio, yani wameingiza mwani Idi pamoja na sherehe ya Simba kumfunga Yanga.
Eh?
Ehe, wamesema wao wasubiri mpaka Idi ya kuchinja.
Momo.
Ndio wale kanzu zao. Kama umenunua kanzu mshabiki wa Yanga yeke ndani.
Momo, lakini kuna mtu anakuja na kanzu anakuja kucheza hapa weekend hiyo hiyo ya Idi.
Tarehe 22.
Wydad Casablanca.
Mwarabu wa kweli anakuja na kanzu.
Edo, msitwalibie hiyo kabisa washasema. Idara bingwa tunamjua. Msitwalibie furaha yetu.
Tujadili la jana.
Idi itakuwa Jumamosi ama Ijumaa. Sisi tunapiga tusiwaone.
Lakini hata hivyo sitakuwa hawapo.
Hapo Nigeria. Sio tutabaki mashabiki wao hapa.
Jana uwanjani watakuwepo.
Ndio hiyo ndio rai hiyo.
Sasa ndio wao idi yao itakuwa hapo. Idi yao wanaitegemea kwa Mwarabu.
Nimetumwa.
Nimekuelewa sasa. Unajua naanza kuunganisha dots. Tarehe hizi.
Ndio.
Ndio.
Ibale. Ibale nimefurahi sana ndugu yangu bana.
Umefurahi.
Niko hapo sana sana. Alikuwa ameniangalia hapa.
Na kilichokufurahisha ni kitu gani?
Leo mwezi 26.
Kuweza kupata hizo goli mbili.
Ni siku nzuri ya kuipata vyema siku yake.
Lakini kila mtu ameona ule mpira.
Ndio maana nimefurahi sana.
Aliyetuua sisi leo sio Simba wala nini, ni refa.
Sasa kabla tukupe taarabu. Ndio.
Kwa nini refa?
Pia na unajua Alfajiri kesho ilivyo Jumamosi kuanzia saa 12 jioni ilikuwa
Ni ndio. Simba nani refa faulo nyingi sana alikuwa anapeta. Faulo nyingi sana alikuwa anapeta. Kila tukichezewa faulo refa anapeta. Kila mfano ile ilikuwa ni penalty.
sio lazima usiku, Ile
Ile ilikuwa penalty.
mpaka saa 12 asubuhi.
Lakini katoa nje, anakuambia ni faulo.
Inawezekana mbinguni inahitajika Simba kwa Simba Yanga miaka 7.
Kwa hiyo kwa mpira huu huyu refa nikitaka rekodi zake ni nyingi chafu.
Sio kwamba mmeichukulia poa mchezo wa leo.
Sio kwamba hatujawahi kuchukulia poa mchezo wa Simba. Simba, mimi niwaambie kitu kimoja. Simba leo katufunga. Sawa, lakini kumbuka Simba alikuwa na miaka 4 hajatufunga sisi. Ina maana leo kama kavunja mwiko, leo Simba inabidi wakeshe. Alafu sisi nikwambieni kweli, sisi hatukuja kwa ajili ya mechi hii. Sisi tunataka mechi ya tarehe ngapi? 22.
Lakini kabla ya mchezo huu ulikuwa unasema leo ni kilele cha kumkanda mnyama kitaifa. Imekuwaje tena?
Huyu tunamkanda bado tunakutana naye nusu finali au finali.
Badilisha siku tena.
Nini?
Badilisha siku.
Kukanda kuko pale pale shehe wangu. Ndio.
Ngoja nimsaidie.
Mimi nikwambia ni kitu kimoja. Simba hana mchezo wa kucheza na sisi na Simba na Yanga kumfunga Yanga hata siku moja.
Ngoja, ngoja, usikimbie, ngoja kwanza, ngoja. Usikimbie, taratibu. Ngoja tumueleze fakti za mpira zilivyo. Mpira uko hivi. Hawa walikuja na matokeo yao mfukoni, sijui mkononi. Kwa hiyo kilichotokea, na tuliwaambia kwamba kucheza na Simba ni sawa sawa, yani ni sawa sawa, sio unamchezea nani mbugani. Kwa hiyo kilichotokea leo, na niliwaambia, oh, mdaka mishale leo kuna mshale ya Itugube ndio umepita hapo. Kwa hiyo mshale wa Itugube ni ngumu
Ubingwa msimu huu vipi ubingwa?
Ubingwa ndio uko njiani. Ubingwa ndio uko njiani.
Ukija kwenye mechi zao wao wanakubananisha. Leo wako wapi wenzako?
Yaani sikiliza nikwambie. Mimi huwa najiamini kwa sababu naiamini timu yangu, naamini klabu yangu. Simba ni timu kubwa. Yaani ukizungumzia Simba unazungumzia klabu kubwa sana. Ndio maana kuna interview ya kuna siku nilifanya interview nikawaambiaje, huwezi kutufananisha sisi na Yanga. Yanga wanacheza shirikisho, sisi tunacheza klabu bingwa. Kwa hiyo kutufananisha sisi na Yanga mnatukosea. Na ndio maana tukawaambia lazima tutawafanyia kitu ambacho hawatategemea. Ndio hichi tulichowafanyia leo. Kwa hiyo tumewafanya kitu ambacho wao wenyewe watasimulia. Kwa maana mimi nilijua, mimi nimekaa kwenye jukwaa la Yanga. Mimi nimekaa kwenye jukwaa la Yanga leo. Na nikawaambiaje? Tukifungwa. Na nikawaambiaje? Tukifungwa leo mimi naenda nyumbani uchi. Na nikawaambia kabisa tukifungwa na kunya kutoka hapa mpaka Tegeta mavi kama mbuzi. Lakini kilichotokea tumeibuka mabingwa. Wametoka mapema, mpira haujaisha, au mdogo mdogo wanaanza kuondoka. Wakati tunatoka nyumbani huku kwenye mitandao kumeloa. Mitandao.